Musalia Mudavadi kwa kuja kutembelea watu wa Eshikulu na watu wa Mumias East. Tumekuja hapa kwa sababu Mheshimiwa David Wamatsi alisema anataka kuzindua manifesto yake kwa watu wa Mumias East. Mimi nimemsikia vizuri sana ile manifesto ameambia watu wetu wa hapa Mumias East, na ile ambayo mimi nimeshika, ambaye mimi nitashirikiana na yeye kuhakikisha kwamba imetimizwa. Mimi najua vizuri sana tuko hapa na hospitali na shule ya hospitali yetu MTC. Kumekuwa na siasa mingi juu ya level 4 hospital inafaa ikuwe wapi. Kuna wale ambao walikuwa nasema level 4 hospital iende kule Makunga, kule mahali mimi natoka, na kuna wengine walisema ikuje hapa East Wanga. Mimi msimamo wangu ni huu ya kwamba hospitali ya level 4 ni lazima ikuwe karibu na shule ya kufundisha mambo ya matibabu. Mimi ninajua vizuri sana pale Makunga ndio kwangu, ndio boma yangu, lakini sitakuwa gavana wa kuvuruta mambo ikuje kwangu na niwache watu wa mbali wakiumia. Mimi ile Makunga Demonstration Health Center nitaiweka ikuwe na facility mzuri, ikuwe na madawa mzuri, lakini pesa ya county, level 4 hospital ya county nitaileta hapa hapa kwenyu, tuitengeneze hapa na sio mahali pengine. Jambo la pili, mimi nimesema kwa manifesto yangu ya kwamba mzee yoyote ama mama yoyote ambaye ako na miaka 60 kwenda juu, serikali yangu itamchukulia NHIF card. Hakuna mzee yoyote atalipa shilingi hata moja kuenda kwa hospitali ya County Government of Kakamega so long as I am governor. Jambo la tatu, kwa sababu ya masaa, mimi najua mumesikia mara kwa mara nikisema kwamba watu wanadanganya wazazi wapeleke watoto shuleni ati serikali imelipa kila kitu, lakini headmasters wanafukuza watoto wetu waende walete pesa ya lunch. Mimi nimesema mkinipatia nafasi niwe gavana wenyu, serikali yangu inaenda kulipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi atalipa shilingi hata moja kupeleka mtoto kwa shule za day scholar. Na mwisho, mimi nimeona hapa vijana wengi, vijana wetu wamepotelea kwa mambo ya pombe kwa sababu hawana kazi. Ati wakiitisha kazi kwa county government wanaitishwa certificate ya form 4 na wakuwa wamepata C+. Mimi mkinipatia nafasi kama seneta, kama gavana wenyu, mimi kuna kazi kama ya kufagia kwa sokoni, kazi ya kukata risiti kwa sokoni, kazi ya askari wa county government. Kama ulifika form 4, nitakupeleka uende university usome. Lakini hizo kazi tatu ya kufagia, ya askari na kukata risiti, bora ukuwe na miguu mbili na mikono mbili, mimi nakupatia kazi unaanza kufanya. Vijana oye! Wamama, nimesema munipatie nafasi niwe gavana wenyu, niinue heshima ya wamama. Wamama wetu wametumika kama wafanyakazi katika maboma zao. Ati mama anaamuka asubuhi, badala aende Shianda kufanya biashara, kazi yake imekuwa kwenda kuchota maji kwa mtoni. Mama anateremuka mtoni, anapanda mlima, anachota maji mara tano, kuteremuka, kupanda mlima. Hata ikifika jioni, ukiita mama ukae na yeye ushike yeye kidogo, kiuno imechoka, hata mama hana nguvu. Wamama oye! Mimi nawaomba munipatie nafasi wamama, na mimi siwalazimishi, mimi nawaomba polepole, niwe gavana wenyu, nilete maji ya mifereji katika maboma zenyu, msiwe mkienda kwa mtoni kuchota maji. Tofauti ya maji ambaye mimi nitaleta na maji ambaye wapinzani wangu wanasema wataleta. Wapinzani wangu wanasema ati watawaletea maji ya mfereji, lakini wataleta na mita. Ati nyinyi mko mnakunywa maji, mwisho ya mwezi mkilipa. Nyinyi mko na pesa ya kulipa maji kweli? Mimi niko na njia Ya kuwaletea maji bila malipo, na hivi ndio nitafanya. Hii mtoni yenyu mnachotanga inaitwa nini? Isechere ama Ipombo? Isechere, yeah? Isebere. Hapo kwa Isebere yenyu hapo chini hapo, hii inatoa maji kidogo hiyo. Mimi nitachimba tank kubwa sana hapo chini, tuweke hiyo maji yenyu ijae kwa hiyo tank. Serikali yangu itanunua pump ya sola, tupump hiyo maji ikuje huku juu kwa mlima na tuwapatie kwa mifereji free of charge bila kuwalipisha shilingi hata moja, msikuwe mkienda kwa sokoni. Sasa mimi najua mimi ni mwanasaikolojia, mimi najua kusoma watu. Nimekuja hapa nimesoma watu, nikikuangalia kwa macho najua chenye unafikiria. Watu wengi ambao wako hapa wamesimama tu hapa, ni mwili tu iko hapa, lakini mawazo iko mbali. Hata mnajiuliza huyu gavana na Wamatsi watamaliza saa ngapi watusebulee twende nyumbani? Mimi najua, ninajua hapa tuko na wamama, leo ni siku yao ya kulipa chama na hawajapata pesa yao ya kulipa chama leo. Mimi najua tuko na watu wa bodaboda, leo ni siku yao ya kulipa loan na hawajafikisha pesa yao ya kulipa loan. Najua mumekopa mpaka kwa M-Pesa, si ndio? Inaitwa nini? Huyu Jack, huyu kijana anaitwa Jack, nikimwambia sahii nimtumie pesa, anasema usiweke kwa hii namba, weka kwa hii namba ingine. Serikali yangu itaweka milioni 300 pesa ya serikali, vikundi za wamama na vijana, mchukue hiyo pesa, mjiinue kimaisha, muache kukopakopa kwa masimu zenyu. Sasa nyinyi mumesikia mimi nikitukana mtu kweli? Si mimi nauza tu ajenda yangu? Si mimi naomba tu kura yangu? Sasa hii kura ya gavana, si mnisaidie tafadhali bana, tafadhali bana, tafadhali bana, mtanipatia? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor? Hey! Ama mnanienjoy ama mnanidanganya? Iko ndani ya roho, ndani ndani. Basi mimi nashukuru sana, na sisi tumekuja hapa kama team Kenya Kwanza tukiongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wamatsi. Tungependa kuomba tafadhali msimame viongozi ambao wako kwa Kenya Kwanza, haswa sisi viongozi katika county level, mimi gavana, seneta na mama woman representative, sisi viongozi ambao tuko hapa juu tusitumike kugawanisha viongozi wetu wa hapa chini. Inafaa tuwe viongozi wa kuweka watu pamoja, si ndio? Nisikuje hapa nigonganishe Wamatsi na Maponi, nisiende nipiganishe Jack Timbia na mheshimiwa nani huyo mwingine Franco, si ndio? Haifai tufanye hivyo, kwa sababu tukifanya hivyo adui atatoka kule, sisi wote tupoteze na adui apite katikati. I am here to commit that we are going to ensure we unite the Kenya Kwanza candidates. Tusiwe watu wa kugawanisha watu kando kando na kupigana kando kando. Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza, si ndio? Nikisema Kenya Kwanza mnasema pesa. Harambee! Kenya Kwanza! Mbona hiyo ya pesa mnasema na sauti ya juu sana? Leo kwa sababu ya wakati tutapatia party leader wetu aongee, lakini ni ku recognize tu, niko hapa na deputy governor.